Hii ya Kitutu, hii ya kwako. Maliza jambo basi Pili. Shika.
Ndio bwana. Sihitaji hata hela zako. Maana kilichomkuta jana. Najua mimi na nafsi yangu.
Tatizo nini mama yangu? Eh? Unajua nakukubali sana Pili, ni master plan wangu.
Sitamani hata hiyo kazi yako.
Ushindi jambo bwana Pili, wewe mjanja bwana Pili bwana. Eh?
Jambo lako nilifanya vizuri, nimemuelekeza vizuri Kitutu kakubali na ile. Okay. Sina katokea mjomba wake.
Sasa kama kakubali kwani kuna shida gani? Sikashakubali tayari. Maliza basi.
Mjomba wake kaja peka tukuta. Akalapo baada hapo akanibeba. Alichoenda kumfanya.
Akufanya nini? Sikakubeba tu ama kuna kitu gani ambacho
Kanibeba. Kwani si mwanaume jamani?
Eh?
Si mwanaume naona mdomo hawezi kutongoza.
Mimi natumia hela, mimi na hela. Nitongoze. Yaani mimi nikala mwanamke naweza kuangalia kumwambia sina kupenda. Si nini si hela ninayo. Anipili.
Bwana unanipotezea muda wangu. Kwa heri.
Pili.
Kwa heri.
Pili. Unakataa hela.
Wewe subiri ya kwanza. Rudia tena. Ah, CCM tunataka tutaki Chadema. Chama kilichoanza kilianza na C. C C C C M C C C C M C C C C M C C C C M C C C C M C C C C M C C C C M C C C C M C C C C M C C C C M C C C C M C C C C M. Wewe umekosea. Nani amekosea?
Wewe hapo Kitutu.
Wewe.
Yaani ninavyokupenda Kitutu, kila siku nitakuwa nakupikia pilau na nyama.
Wewe Chimami unaniambia ukweli?
Ni kweli kabisa.
Aya basi naomba mazagazaga nipate kuenjoy.
Nakupa na juisi utakuwa unakunywa kila siku. Sasa nisikilize Kitutu. Hii dawa.
Ya nini?
Hii dawa Kitutu, nenda kamwage mlangoni, dadako akanyage ili atoke mule ndani.
Wewe afu dadangu akiondoka afu inakuwaje?
Ehe, aondoke nije kukaa mimi nikupikie pilau na nyama afya na soda. Na juisi za hapa zote utakuwa unakunywa wewe.
Unanipikia kweli?
Eh.
Usini remove live.
Hapana. Eh.
Kidawa, sema kidawa oe.
Chimami oe.
Nimeshamzoea dadangu Kidawa.
Utanizoea na mimi pia.
Haya, sema Chimami oe.
Chimami oe. Oe.
Nikaimwage dawa afu nanipa pipi kabisa.
Nenda kwanza, ukirudi ndo utapata pipi.
Niende kwanza?
Mm.
Usinidanganye.
Sikudanganyi Kitutu.
Naenda kumwaga dawa. Haya, nakula vyuma, okay?
Na mimi pia. Utatisha hata mimi pia. Kitutu umetisha.
Akipita dada yako Kidawa anafukuzwa na Badesta, alafu mimi nakuja afu wewe unaishi maisha mazuri. Amesema hata ninunulia vitu vingi kweli nitajidaia. Wewe Kidawa, usiruke hapo, au kama unataka luka, lakini ukiruka tu dawa zimewekwa na Chimami, unaondoka unafukuzwa na Shemeji Badesta, alafu anaishi kwenye nyumba hii, ananiambia atakuwa ananipikia chakula kizuri.
Nani kakwambia?
Chimami huyo kaniambia nikikumwagia madawa na kuvaa unafukuzwa na Shemeji Badesta, alafu anakuja Chimami anaitawala nyumba. Shauri yako, unataka ruka basi.
Aya, nisubiri hapo.
Nipate live. Aliniambia.
Dede ya dede kula hali na mchanga hiyo.
Hebu toka.
Sasa ukifagia dawa zitakupataje?
Toka hapo.
Usifagie dawa ziwezi kukupata hivyo mpaka uruke. Pia upate madhara. Ukifagia madhara hayaji ng'odo. Hayaji ng'odo.
Umeenda kwa nani?
Chimami.
Chimami, eh? Anakaa wapi?
Kula hivi ananipaga you fresh na mavitu mengi mengi, nikianza kula na enjoy.
Safi sana ndugu wangu. Simu eh? Haya. Twende kwa Chimami. Tukachukue juisi nyingine.
Unataka na wewe?
Eh, juisi.
Chimami.
Eh, nipeleke.
Twende. Alafu kasema ukiondoka tu anaishi hapa anakuwa ananilea
Wewe twende, twende. Niache utaniangusha bana hata nipumzike. Ah. Hebu kaa.
Nacheza ya dede.
Nimesema kaa hapo chini. Ulikuwa na maana gani kunitoa hapa tumeenda? Hivi wewe, kwa nini hukutuliza akili yako ukabaki kunizungusha mimi maduka yote na uchimame usinionyeshe?
Kwa Chimami sijapasahau wala nini, nimekufanyia makusudi. Chimami aliniambia hivi nisije nikakuonyesha hata mara moja. Akaniambia nikudanganye.
Kitutu.
Nikikuonyesha ataacha kunipa vitu.
Kitutu.
Nini?
Lakini si dada yako.
Lakini Chimami ananipa vitu vingi vinono.
Juisi si nimekununulia mdogo wangu.
Fresh moja umenunulia.
Big Juice umekula wewe? Sasa kwa nini usinionyeshe wewe Chimami?
Wewe. Kwa Chimami nitakuonyesha. Nikuonyeshe Chimami? Utanunulia Pringles.
Nitakununulia.
Nataka Pringles. Weke na maziwa mengi alafu nikuonyeshe kwa Chimami. Kuonyeshe.
Sitaki.
Wewe dada nikuonyeshe.
Sitaki unionyeshe.
Kama hutaki acha. Nataka unipeleke na jumping castle afu unitengenezee nini unajua dada? Unitengenezee nini unajua? Kama hutaki acha. Dada, nikuonyeshe kwa Chimami.
Umenikela wewe. Umenikela. Sasa basi, leo hii futari utakula kwa Chimami.
We dada, nataka futari huko. Dakidawa, nikuonyeshe Chimami.
Sitaki.
Acha. Kwani mimi ndo na shida? Si una shida wewe peke yako, utajijua. Uncle Fei atakuja.
Mimi sijui.
Shemeji bado still. Au ni love you more tena? Ni love you more na wewe, ni love you more.
Nenda bwana. Huyu ndo atanionyesha kwa Chimami.
Amantu billah. Amantu billah. Mke wangu. Umeshindaje mke wangu? Umetulia. Kwanza somo imekukamata imekukereketa. Yaani somo inakukamata mapema si saa 6 hii. Eh?
Umetokea wapi?
Mimi zangu shendo hapo. Tulikuwa kuna ibada fulani tulikuwa tunapiga zikiri ya kutosha huko.
Umetoka kwenye dhikri.
Mbona ukaguzi?
Umetoka kwenye dhikri wewe?
Sasa nitoke wapi? Na nakwambia uvi. Kuna nini?
Hivi mwanaume mbona una haya wewe? Eh? Mbona una heshima wewe mwanaume wewe? Mwezi huu wa Ramadhani huuheshimu.
Kulikoni mama?
Kulikoni eh? Haya, naomba uniambie Chimami ndio nani?
Chimami? Yaani mke wangu katika vitu ambavyo unavuruga mambo, ni hapo unavuruga mambo. Chimami ndo nani? Mimi simjui Chimami, simjui chochote.
Mwanaume umekosa haya wewe. Eh? Narudia tena. Humjui Chimami, si ndio?
Simjui mimi huyo Chimami ni nani? Ningedere ni punda.
Na mwezi Humjui eh?
Nimjulie wapi Chimami?
Kwa unasimama naye barabarani huko, huoni hata aibu na huu mwezi. Unaongea na wanawake wa Uswahilini barabarani. Yaani bora hata mngejificha.
Ah, ndo nishapata taswira. Nishapata taswira, kumbukumbu ndo za njaa sasa hivi. Kumbukumbu za njaa kichwani kwamba huyu si mwingine ni Kitutu, huyo Tahira nyumbani kwako. Huyu Fakadija Hira humu ndani ndo chizi, chizi haswa. Harinkuta njiani mimi naomba nijue njia ya kwenda msikiti kwa mzee Kitogo.
Ndo hapo hapo kapata maneno tena, oh, chimami, chimami. Ni chimami ninjulie wapi mimi?
Sasa mimi sijaambiwa na Kitutu, sijaambiwa na mtu yoyote, nimeoteshwa. Maana wewe unajifanya taila wewe.
Usidanganye mwezi wa toba huu, usidanganye. Wewe kakwambia ile taira lako chizi ile. Ndio nimekwambia hayo maneno.
Sasa mdogo wangu sio taila, na leo kwa taarifa yako sijafunga. Sijafunga kwa ajili yako na huyo mpumbavu mwenzio.
Humu ndani ndo chizi, chizi haswa. Harinkuta njiani mimi naomba nijue njia ya kwenda msikiti kwa mzee Kitogo. Ndo hapo hapo kapata maneno tena, oh, chimami, chimami. Ni chimami ninjulie wapi mimi? Mimi nafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, sifanyi vitu ajabu kabisa.
Haitoshi mwanamke wako amekuchukua, anamtuma Kitutu aje kumwaga dawa nyumbani kwangu, si ndio?
Hey! Chimami, chimami, chimami kumfanya nini chimami jamani, chimami eh? Nilimwambia kwamba huu mwezi mtukufu usifanye haya mambo, na unanitumaje tahira chimami, unataka kunisababisha matatizo mimi eh? Ha.
Ah, kumbe mnajuana.
Chimami.
Kumbe unamjua. Mnajuana vizuri eh?
Ha, mke wangu huu nimetoka katika mawazo kabisa, nimetoka.
Ah.
Sijaongea chochote, nimesema nini mimi?
Yana na uchimami wako, si ndio?
Hamna, simjui chimami mimi, simjui chochote, simjui.
Sasa nakwambiaje? Kuanzia leo na kuendelea, humu ndani sifungi kwa ajili ya wewe na mjinga wako. Yaani mpaka mwisho nitajua.
Ha, we, kumkosea mtu kwa sababu ya chimami hapa nyumbani kwangu hapariki hapa. Hapariki mchana, hapariki asubuhi, hapa mwendo wa iftari. Kama ufungi utajua mwenyewe, labda usifunge milango waingie watu. Lakini sio Ramadhani.
Mganga haendi kokote.
Shafahamu. Sasa wewe kama una haya mambo ambayo unaambiwa na watu unaweka kichwani, yaweke kichwani, utajua mwenyewe, lakini mimi simjui.